Iko Nini.
Iko Nini.
Na hii ni a YouTube members and Patreon exclusive.
So Qatar nilikuwa nikifanya job kwa hoteli, kuna wao wanakuwaga ni kama ma prince. So kuna mmoja alikuwa anaitwa, wao wanaitwa Sheikh. So Sheikh Ahmed alikuwa anaitwa, actually Sheikh Ahmed. Alikuwa anakuja, alikuwa anakamna magari hizi ma Rolls Royce nini. So mi nilikuwa napendaga hiyo design, nikicheck hizi mandai nataka tu hata unapiga kapicha una post pale IG ni nini. Sasa siku moja nikamwomba nipige picha, akaniambia kwa nini upige picha, shika kifunguu, piga lap, piga lap.
Unakuwa
Sasa ikaanzaga hivyo, mimi nikajua tu ni msee mfiti mwenye ameamua kukubless mazee, unatoka Afrika mazee, jibambe. Na alikuwa na hizo magari kibao, hizi ma sports car mingi. So all of a sudden, nilikuwa namcheki akikam kwa rooms huko, anakam. Sa mimi nilikuwa najua anakam na mademu, msa anapenda mademu. Kumbe after some time nikadiscover ni machali wanavaa buibui ile ka ninja. So chali anapiga hiyo buibui, anakama anaingia anatoka. Sa
Machali Waarabu ama Waafrika?
machali.
Waarabu ama Waafrika?
Mostly alikuwa na deal na, unaona kama hawa wa Filipino wenye wamekam, wengi wako desperate. Alafu unajua wase wenye wanapiga, ukiona mtu yote mwenye anafanya job nje, ako desperate, anataka do. So I think wana take advantage, wanajua huyu msee amekam hapa kusaka do. So any ama foreigner. So yeah, so ndio kuja kudiscover yeye anasafisha rada hiyo design, like watu wanavaa buibui. So unajua kama wewe unaangalia tu from the outside utaona ni dem fulani, unaona. So nikakuja kudiscover, ai, si wako wangi madem ni machali. So siku moja akakuja akaniambia, mimi nikamwambia hiyo itakuwa ni tricky.
Alikuambia tu bend over, bend over, bend over.
Aliniambia nataka kubadilisha life yangu jo. Kama na agree kwa mtu wake, life inabadilika. Aliniuliza tu unataka nini kwa hii dunia, yani whatever. Nikamwambia mzee, itakuwa tricky jo.
What's the price of your asshole, eh?
Ngori. Ngori.
Hey, shit.
Oh shit.